بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالعبادة وبطاعته وطاعة رسوله ووعدنا بالحسنى مع الزيادة، والصلاة والسلام على سيدنا محمد البالغ منتهى الشرف والسيادة، وعلى آله وأصحابه الذين منحهم الله العزة والسعادة. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. Naam, baada ya kumhimidi Allahu jalla wa ala na kutaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, nawasia kunako suala la kumcha Allahu jalla wa ala pamoja na kuihusia nafsi yangu. Kwa hakika suala la wasia wa taqwa ni wasia ambao Allahu jalla wa ala amewahusia waliotangulia kabla yetu, kama alivyosema Allahu jalla wa ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Naam ndugu, kama tulivyotangaziwa au kama ilivyo kawaida katika kila siku ya Jumapili jioni, huwa tunakumbushana maneno ya Allahu jalla wa ala na maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa ujumla tunanasihiana juu ya dini yetu ya Uislamu. Leo katika kikao chetu hiki biidhnillah tutakumbushana kunako athabatu ala alhaq wadhabbu anhu, suala la mtu au watu kuthibiti katika haki na kadhalika kusimama katika kuitetea haki. Kwanza tunapozungumzia athabatu ala alhaq, neno athabat tunakuwa tuna maana gani? Kwanza hili neno athabat maana yake kilugha tadullu ala luzumi almakan duna taharruk, linajulisha kwamba ni kudumu katika sehemu moja au kwenye sehemu moja pasina kutikisika. Kwa maana mtu atakapodumu sehemu moja pasina kutikisika, huyo ataambiwa amefanyaje? Amethibiti. Na pia katika maana yake vile vile tadullu ala dawami shay, pia inajulisha kudumu kwenye kitu. Kwa maana mtu pindi atakapodumu kwenye kitu, basi huyo ataambiwa amethibiti. Pia vile vile katika maana yake tadullu ala dawam wastaqar, inajulisha kwamba ni kudumu kwenye kitu na kutulizana kwenye hicho kitu, fahuwa thabit. Kwa maana atakayedumu kwenye kitu na akatulizana kwenye hicho kitu, huyo ataambiwa amefanyaje? Amethibiti. Na ama maana yake kiistilahan, tukisema athabatu mara nyingi tunakuwa tunamaanisha kwamba athabatu ala din wal haqq wa adamu at-tahawul wal inhiraf anhu, kwa maana ni kuthibiti kwenye dini na kuthibiti katika haki pasina kubadilika badilika wala kukengeuka kunako hiyo dini na haki. Hapa dini ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni dini ya Uislamu, Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo mtu atakayesimama sawasawa katika dini hii tukufu akafuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, na akawa anaitetea hii da'wa mubaraka na akawa analingania kama amesoma, basi huyo ataambiwa amethibiti. Nasalullaha athabat. Tuomba Allahu jalla wa ala atuthibitishe katika haki. Na imekuja hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Anasema Anas radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akikithirisha sana kusema, kwa maana alikuwa akikithirisha sana kuomba hii dua, ya muqallib alqulub, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, Ithibitishe moyo wangu katika dini yako au juu ya dini yako. Na huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, vipi sisi? Faqultu ya Rasul Allah, Anas akamwambia ewe mjumbe wa Allah, amanna bika, tumekuamini, wa bima jita bih, na tumeamini yale uliyokuja nayo. Fahal takhafu alaina, je, una hofu juu yetu sisi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema naam, ndiyo. Innal quluba baina usbu'aini min asabi'illah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwa hakika nyoyo ipo baina ya vidole viwili, min asabi'illah, miongoni mwa vidole vya Allahu jalla wa ala, yuqallibuha kaifa yasha, Allahu jalla wa ala huibadilisha ama huigeuza namna anavyotaka. Pia imekuja hadithi nyingine ya Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, amesema Aisha kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, innaka tukthiru an tad'u bihadha ad-du'a, kwa hakika wewe unakifirisha sana kuiomba dua hii. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, inna qalba al-adami baina usbu'aini min asabi'i Allahi azza wa jalla, akamwambia kwa hakika nyoyo au moyo wa mwanadamu upo baina ya vidole viwili vya Allahu jalla wa ala, miongoni mwa vidole vyake. Fa idha shaa azaghahu, pindi Allahu jalla wa ala anapotaka anaipindisha hiyo nyoyo, hiyo moyo. Wa idha shaa aqamahu, pia vile vile Allahu jalla wa ala anapotaka anaisimamisha katika njia ya sawa, kwa maana inasimama thabit. Kwa hiyo ni juu yetu kukithirisha sana kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiomba hii dua, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Kwa hiyo tujitahidi sana kumuomba Allahu jalla waala atuthibitishe katika haki, na haitakikani Muislamu awe mwenye kughafilika. Ayuha almuslimun, man lam yathbut ala alhaq yahbitu fi albatil, kwa hakika ambaye hatothibiti katika haki basi ataporomokea katika batil. Lianna alhaqa ya'lu wala yu'la alayhi, kwa sababu kila siku lianna alhaqa ya'lu wala yu'la alayhi, haki ipo juu wala yu'la alayhi, na wala haki haipandiwi juu. Haki kila siku itabaki kuwa juu na itaendelea kuwa juu mpaka siku ya Kiyama, na wala hakuna mtu ambaye anaweza kukaa juu ya haki. Haki ndiyo jambo la mwanzo ambao kila Muislamu anatakiwa alitangulize katika maisha yake. Ya ghafilan, ewe mwenye kughafilika, i'rif alhaq ta'rifu bihi rijal, itambue haki utawajua watu wa haki, na wala huwezi kuitambua haki kama hujawajua watu wa haki. Wala ta'rifu alhaqa birrijal, na wala huwezi kuitambua haki au kuifahamu haki kwa kuwatazama watu. Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, qul hal min shurakaikum man yahdi ila alhaq, Muhammad waambie, je, katika hawa washirika wenu kuna wanaongoza katika haki? Katika hawa washirika wenu kuna ambao wanaongoza katika haki? Basi waambie, kulillahu yahdi lilhaq, basi waambie kwamba Allahu jalla wa ala ndiye anayeongoza katika haki. Afaman yahdi ila alhaqi ahaqu an yuttabaa amma la yahdi illa an yuhda? Je, yule anayeongoza katika haki yeye ndo ana haki ya kufatwa au yule ambaye mwenyewe atakiwa kuongozwa? Allahu jalla wa ala akamalizia kwa kusema fama lakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi mwahukumu hivyo? Allahu jalla wa ala ndiye anayeongoza katika haki. Na tukifirishe sana kumwomba Allahu jalla wa ala tuongoze katika haki na azidi kututhibitisha katika njia iliyokuwa sahihi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahu jalla wa ala anasema kwa hakika wale ambao watasema Rabbuna Allah, kwa hakika Allahu jalla wa ala ndiye Mola wetu mlezi, kwa maana wamemwamini Allahu jalla wa ala. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika dini yao. Tatanazzalu alaihimul malaika ay inda almaut, watateremkiwa na malaika pindi watakapofikiwa na mauti. Alla takhafu wala tahzanu, malaika atawaambia wala msiwe na hofu na wala msihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na furahieni kunako janna ambao mlikuwa mkiahidiwa. Hii ni bishara wamepewa, Na hii ni katika fadhila za kuwa na athabat, kuthibiti katika haki, kuwa na msimamo katika haki baada ya kumwamini Allahu jalla wa ala. Thumma istaqam, kisha kawa na msimamo ya sawasawa katika dini yao. Bishara ndio hii hapa, wa abshiru bil janna, watabashiriwa kunako pepo ambao walikuwa wakiahidiwa. Afu malaika watawaambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, kwa hakika sisi tulikuwa vipenzi vyenu au ni vipenzi vyenu fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na kadhalika katika maisha ya akhirah. Na hapa kwenye kauli alla takhafu wala tahzanu, walivyotafsiri wanachuoni, alla takhafu kwa maana asiwe na hofu kwa yale aliyoyatanguliza katika mambo ya akhira. Kwa sababu gani asiwe na hofu? Kwa sababu ametanguliza mambo ya kheri, amemwamini Allahu jalla wa ala, kisha akawa na msimamo katika dini yake, kwa maana amesimama katika haki. Wala tahzanu, na wala wasihuzunike. Wamesema ulama wasihuzunike kwa yale walioyaacha duniani, min ahli wa walad, katika watu wa nyumbani, watu wake au watoto wake na mengine. Kwa hiyo wasiwe na huzuni kunako hivyo, kwa hakika malaika watawasimamia. Na katika hii aya nyingine, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Qala Ibn Kathir rahimahullah fi hadhihi al-aya, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, ay taqulu al-malaikatu lilmu'minin, malaika atawaambia waumini inda al-ihtidar, pindi watakapofikiwa na umauti, tawaambiaje? Nahnu kunna awliyaakum fil hayati dunya nusaddidukum wa nuwaffiqukum, kwa hakika sisi tulikuwa ni vipenzi vyenu au vipenzi wenu katika maisha ya dunia, tulikuwa tukiwachunga na kuwalinda na tulikuwa tukiwafikisheni. Wanahfadhukum biamri llah, na pia vile vile tulikuwa tukiwahifadhi katika maamrisho ya Allahu jalla wa ala, au tulikuwa tukiwahifadhi kwa amri ya Allahu jalla wa ala. Wakadhalika nakunu ma'akum fil akhirah, malaika ataambia, wataendelea kuambia pia vile vile tutakuwa na nyinyi katika maisha ya akhirah. Naam. Ayuha almuslimuna ibadullah, man istaqamat ala hadha almanhaj, atakayesimama kisawasawa katika manhaj kama amara Allahu azza wa jal, kama alivyoamrisha Allahu jalla wa ala, fa innahu yakunu min as-su'ada, kwa hakika huyu atakuwa katika watu watukufu fi dunya, katika maisha ya dunia, wakadhalika al-akhirah, pia vile vile katika maisha ya akhira. Atakayesimama kisawasawa katika manhaju salaf kama alivyoamrisha Allahu jalla wa ala, kwa hakika mtu huyo atakuwa katika watu watukufu katika maisha ya dunia, pia vile vile katika maisha ya akhira. Rawa al-Harawi fi dhamm al-kalam fi Abi al-Aliya ar-Riyahi rahimahullahu ta'ala annahu qala fi hadhihi al-aya, amesema Abu al-Aliya pindi alipokuwa akitafsiri aya hii, thumma istaqamu ay akhlasu lillahi dina. Hii thumma istaqamu kwa maana wakawa na msimamo, wakasimama kisawasawa. Ametafsiri Abu al-Aliya rahimahullahu ta'ala akhlasu lillahi dina, ni kumtakasia Allahu jalla wa ala dini, au kuitakasa dini kwa ajili ya Allahu jalla wa ala. Wal amala, pia kutakasa matendo yako, pia kutakasa matendo.
Na miongoni mwa masharti ya kukubaliwa amal ni al-ikhlas wal-mutabaa, ni al-ikhlas, kumtakasia nia Allahu jalla wa ala, pamoja na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaendelea kusema rahimahullah, akhlasu lillahi dina wal amala wad da'wata, pia akamtakasia nia Allahu jalla wa ala katika kulingania. Kama ni mtu ambaye amesoma akawa analingania, basi akaitakasa nia yake kwa Allahu jalla wa ala. Basi watu kama hawa yubashiruhum Allahu jalla wa ala, Allahu jalla wa ala huwa bashiria inda almaut, pindi wanapofikiwa na mauti, wa fil qabri, pia vile vile kaburini mwao, wa yaumi yub'ath, na pia vile vile siku watakayofufuliwa, birahmatin wa ridwan, kwa rehma za Allahu jalla wa ala na kwa radhi zake Allahu jalla wa ala. Qala al-alimu as-salafi Ahmad an-Najmi rahimahullah, amesema mwanachuoni Ahmad an-Najmi rahimahullah, wala takunu hadhihi al-bisharatu illa liman asha hayatahu ala an-nahji as-salafi as-salih. Anasema rahimahullah, na wala haiwezekani au haiwezi kupatikana bishara hii isipokuwa kwa yule ambaye ameishi maisha yake ala nahji salafi salih, ambaye ameishi maisha yake katika njia ya wema waliotangulia, wa ala alaqidati salafia, pia kaishi katika aqida ya salafia, aqida ya Qur'ani na Sunna, aqidatu tauhid. Naam, Muislam inatakiwa kujua ni ipi njia sahihi, na baada ya kuitambua njia sahihi ni juu yako kuifuata hiyo haki. Njia yako ni ipi? Itikadi yako ni ipi? Ikiwa utapita njia waliopita wao, kadhalika itikadi yako ikafata kama walivyoitakidi wao, aqidatu tauhid, itikadi ya tauhidi, basi ujue utafaulu siku ya Kiyama. Wa hadhihi albishara, na bishara hii la takunu illa liman asha hayatan thabita, bishara hii haiwi ama haipatikani isipokuwa kwa wale walioishi katika maisha yao maisha yaliyothibiti, ala manhaji salaf, katika manhaji ya wema waliotangulia. Anaendelea kusema rahimahullah, amesema wala takunu hadhihi albishara illa liman asha hayatahu ala nahji salafi salih wa ala alaqidati salafiyya. Akaendelea kusema rahimahullah, da'iyan ilayhi, akalingania kunako hiyo dawa ikiwa amesoma tena, dhaba anhu, pia bali akawa anaitetea hiyo haki, akawa anaitetea hiyo haki. Na mtu ambaye amesoma da'wa hii, da'wa salafia, hawezi akanyamazia upuuzi ambao watatokea wapuuzi wakachezea dini ya Allahu jalla wa ala. Hawezi wakanyamaza, lazima wasimame kuitetea haki. Ameendelea kusema rahimahullahu ta'ala, mutamassikan bi, huyo mtu akalingania kunako hiyo dawa ikiwa amesoma pia, bali akaitetea hiyo dawa tena, mutamassikan bi, tena akashikamana nayo njia hiyo, basi mtu kama huyu yubashar, mtu kama huyu hubashiriwa katika kheri ya kuingia katika janna ya Allahu jalla wa ala, katika pepo ya Allahu jalla wa ala. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, tambueni ya kwamba hakika vipenzi vya Allahu jalla wa ala la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu juu yao na wala hawana huzuni. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao wamemwamini Allahu jalla wa ala na wakawa wanamcha Allahu jalla wa ala. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, kwa hakika wao wana bishara katika maisha ya dunia pia vile vile na maisha katika maisha ya akhira. La tabdila likalimati llah, hakuna mabadiliko katika neno la Allahu jalla wa ala. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiyo kufuzu kuliokuwa kukubwa. Idha lazama hadhihi alaqida, pindi atakapolazimiana mtu na aqida hii, aqidatu salafiyya, aqidatu salaf wa manhaj salaf, na akalazimiana na njia ya wema waliotangulia, Wasalima min ashirki wal bid'ah, pia vile vile akasalimika kutokamana na shirki pamoja na bid'ah. Walazama sunnata, na akalazimiana na sunna, hatta yatawafahu Allahu jalla waala, mpaka akamfisha Allahu jalla waala akiwa katika hali hiyo. Fa innahu min as-suada, kwa hakika mtu huyu atakuwa katika watu watukufu katika maisha ya dunia na akhira. Wa min almubashirina biridwanillahi wa jannatihi, na pindi atakuwa katika wale waliobashiriwa pepo ya Allahu jalla waala, biridwanillah, kwa radhi zake Allahu jalla waala, wa jannatihi, na kwa pepo yake Allahu jalla waala. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, basi yule anayetarajia kukutana na Allahu jalla waala, kukutana na Mola wake, basi falyamal amalan salihan, basi na atende matendo yaliyokuwa mazuri. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe yeyote katika ibada ya Allahu jalla waala, kwa sababu ukimshirikisha asiyekuwa Allahu jalla waala katika ibada utakuwa umefanya shirki. Kumshirikisha mtu mwingine katika ibada ya Allahu jalla waala, hiyo ni shirki. Ayuha almuslimun ibadullah, athabatu ala alhaq, kuthibiti katika haki, walistiqamatu alayhi, na kuwa na msimamo juu ya haki hiyo, saadatu fi dunya wal akhirah, kwa hakika hiyo ni saada katika maisha ya dunia kadhalika na maisha ya akhira. Yaqulu Allahu jalla wa ala, amesema Allahu jalla wa ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, wa hakika Allahu jalla wa ala huwathibitisha wale ambao wameamini, bilqawli thabit, kwa qawli thabit katika maisha ya dunia kadhalika na maisha ya akhira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, na Allahu jalla wa ala huwapoteza madhalim. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, na Allahu jalla wa ala hufanya atakayo. Ndugu zangu Waislam, kwa hakika hili jambo la kuthibiti katika haki ni jambo ambalo inatakiwa kila Muislam aliweke maanani, kwa sababu ya kufaulu siku ya Kiyama. Batil zimekuwa nyingi sana, batil zimekuwa nyingi sana. Kuna makhurafi, kuna mashia, kuna makadaria. Zote hizi ni kundi potofu. Alhaqu la yataaddad, haki haziwi nyingi, haki ni moja, ambayo ndio hiyo Qur'ani na Sunna, tena kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ni yale yote yaliokuja katika Qur'ani na Sunna, kama tulivyotanguliza kusema katika mambo ya aqida na mambo ya kiibada na mambo ya miamala na mambo ya kitabia na mengineyo. Hizi ndiyo haki, hizi ndizo haki, kwa sababu Mola anayeabudiwa ni mmoja, Allahu Jalla waala ndiye Mola wetu, na haki hii imetoka kwake, kwa maana haki haziwezi zikawa nyingi, na atakayedai haki zipo nyingi, basi atakuwa anadai kwamba kuna wamola wengi, yani Allah sio mmoja. Kwa maana atakayedai kwamba haki zipo nyingi atakuwa amedai kwamba Allahu Jalla waala sio mmoja. Na hili ni jambo la kijinga kabisa, jambo la kijinga kabisa. Allahu Jalla waala ni mmoja. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia pia vile vile ninahusia nafsi yangu kumcha Allahu Jalla waala. Pia vile vile nawahusia kunako kukithirisha sana kumwomba Allahu Jalla waala atuthibitishe katika haki, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha sana kumwomba Allahu Jalla waala, ya muqallib alqulub Thabbit qalbi ala dinik ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Kwa hiyo na sisi tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo kiigizo chema kwetu. Kwa hiyo natakiwa tumwige yeye, ndiye rasul, yeye ni mtume wa Allahu jalla waala, lakini anamuomba Allahu jalla waala amthibitishe katika haki. Je, kwetu sisi itakuwaje? Kwa maana sisi natakiwa tukithirishe zaidi muda wote tumuombe Allahu jalla waala atuthibitishe katika haki, kwa sababu hatujui mwisho wetu utakuwaje. Kwa hiyo tukithirishe sana kumuomba Allahu jalla waala atukithirishe katika haki. Na addua ni miongoni mwa njia, miongoni mwa wasail, au katika miongoni mwa sababu za kumfanya mtu aendelee kuthibiti katika haki. Addua katika wasail zinazomfanya mtu athibiti katika haki. Tukithirishe sana kumuomba Allahu jalla waala atukithirishe, atuthibitishe katika dini yake hii tukufu, tufe aliyakuwa ni Waislamu wa kweli. Insha Allah kwa leo tuishie hapa. Siku nyingine biidhnillah, kama tukipata na fursa tutazungumzia baadhi ya wasail ambazo zinaweza zikawa sababu ya mtu kuthibiti katika haki. Wallahu ta'ala a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin.